Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wal hasanatu allati yukrimu Allahu biha man yashau min ibadihi, na yale mema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakirimu waja wake, anawakirimu viumbe vyake, la budda min almuhafadhati alaiha, hakuna budi lazima mtu ayahifadhi yale mema yake, yale mazuri ambayo tunayoyafanya, yale ya ibada ambayo tunayoyafanya, ambayo tumekirimiwa na Allah. Allah akatupa nguvu na uwezo wa kuyafanya yale mazuri na mema, tunatakiwa tuyalinde, tunatakiwa tuyahifadhi. Zile swala zako ambazo ni tano unaziswali kwa siku, watakiwa uzilinde na uzihifadhi. Ile saumu yako ambayo kwamba unayoifunga katika Ramadhan ama unaifunga katika mambo ambayo kwamba ni ya sunna, vile vile unatakiwa saumu ile uweze kuilinda. Sio kwamba eti Ramadhani imemalizika wewe na mimi tunarudi mahala tulikotoka. Haya ni mambo ambayo kwamba ndugu zangu katika imani yatakuwa yanatuletea shida amama Allah, yatakuwa yanakwenda kutuweka pabaya amama Allah. Kwa sababu gani? Tumekosa msimamo juu ya kufanya ibada mbele ya Allah. We angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, msimamo aliyokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam, ibada alizokuwa akizifanya mpaka miguu yake inavimba. Mke wake anamuuliza ambaye ni Aisha radhiyallahu anha, ya Rasulallah, kwa nini unafanya hivi wakati umesamehewa dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja? Kwa nini unajitesa nafsi yako? Mtume anamwambia nini? Afala akunu abdan shakura, je, nisiwe mja ambaye narudisha shukurani kwa Allah? Kama leo najua wazi nimesamehewa dhambi zangu, je, hata Mwenyezi Mungu nisimshukuru? Mimi na wewe hatuna uhakika wa kusamehewa madhambi tunayoyafanya, wala sifa ya kumshukuru Allah wala hatuna. Na Mtume hali aliyokuwa nayo, anasimama usiku mzima. Ya ayuha almuzammil, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qumi llaila illa qalila, Muhammad, simama usiku isipokuwa sehemu chache ndiyo upumzike. Anasimama Mtume anasali, lakini mbali na hivyo Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia nini? Fastaqim kama umirt. Muhammad, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa. Yani msimamo aliyokuwa nao, lakini Allah anamwambia fastaqim kama umirt, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa na Allah. Huu ndio msimamo wa Mtume, na Allah anamwambia azidi kuwa na msimamo. Haya, mimi na wewe ambao hatuna misimamo kwenye ibada, tunaswali tunavyotaka sisi. Leo kuna Waislamu wa Ijumaa mpaka Ijumaa. Ijumaa akisikia adhana yeye ndo wa kwanza msikitini, lakini baada salati aljumaa la tajiduhu fi salati alasr, wala huwezi kumpata katika sala ya alasiri. Muulize, aina kunta ya akhi, ulikuwa wapi ndugu yangu? Ataanza kuambia shekhe, bwana wallahi shughuli nyingi shekhe, kazi nyingi shekhe, wallahi. Yani Mwenyezi Mungu unampangia wakati wa kumwabudu, wakati Allah yeye ndo kakupangia wakati wa kumwabudu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo mimi na wewe, yale matendo mema ambayo tunayoyafanya tunatakiwa tuyalinde na tuyahifadhi, tusiweze kuyaharibu matendo mema kama yale. Ndiyo hapa anasema ikhwata al-iman walhasanatu allati yukrimu Allahu biha man yasha, na yale mema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu humkirimu anayemtaka katika viumbe vyake, yani min ibadi, la budda min almuhafadhati, hakuna budi lazima tuyahifadhi, alaiha, juu ya hayo mambo mema, bilibtiadi amma yubtiluha min almaasi wadhunubi, tujilinde na kujihifadhi katika yale mambo ambayo yenye kuharibu hayo mema ambayo ni madhambi na kumuasi Allah jalla fi'ala.